Hii. Baba, masaa haya tunaenda kushirikiana neno lako. Wacha Baba utufungue masikio yetu ya ndani ili tukaweze kuelewa na kusikia kutoka kwako, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Leo tutajifunza katika kitabu cha Matthew chapter number 12 verse number 30, 36 and 37. Nitasoma. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalonena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako, wacha rudie, kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Ni Yesu alikuwa akiwafunza wanafunzi wake na Mafarisayo na wale watu ambao alikuwa wakiandamana na yeye katika mikutano. Basi Yesu ilifikia wakati akawaambia kuwa utatoa hesabu ya kila neno utakalo, yani kwa unayoongea utahukumiwa na kwa unayoongea utapewa haki, yani utahukumiwa haki. Sasa nataka tujiulize sisi, ni mangapi huwa tunaongea maovu kuhusu wengine? Kwa sababu tuliambiwa kwa maneno yetu tutahukumiwa. Kila neno tutakaloongea, si eti hili nimeongea nilikuwa na joke tu. Hapana. Yesu hakusema ila jokes ndo hazitahesabiwa. Hapana. Yesu hakusema ati tu tulikuwa tu ni stori za jaba. Hapana. Yesu alisema kila neno mwanadamu, si hata mbuzi, hapana. Kila neno atakalonena mwanadamu atahukumiwa nalo. Jiulize wewe, umeongea mangapi ya uongo kuhusu mtu fulani? Jiulize wewe, kutoka uamke, kutoka asubuhi mpaka saa hii, ni mangapi ya haki umeongea? Kwa sababu unaona, mi nataka ni wa encourage wale watu wanasema mimi watu wananizungumza vibaya. Ona, wachana nao, wacha waandike. Yaani wanajaza kile kitabu cha kuna nini mbili, foolscap mbili. Kolamu hii unaandika matendo mabaya, I mean maneno mabaya. Kolamu hii inaandika maneno mazuri, yaani maneno ya haki. Sasa wewe ukisikia mtu anakusengenya, hata lisikushtue, kwa sababu wanajaza foolscap zao, kwa sababu kila neno unaona hii Wakristo wengi huwa tunaona tu ni kama ni joke. Unaona hii Biblia hakuna mahali imeandikwa jokes, hakuna. Kwa hii Biblia hakuna mahali kumeandikwa joke, like this is a joke. Hakuna. Hakuna mahali kwa hii Biblia imeandikwa hii Yesu alikuwa anaongea kimzaha. Hakuna. Sasa nataka nikwambie wewe ndugu, unaona chenye unaongea kuhusu mtumishi wako, kuhusu mtumishi mwingine, kuhusu ndugu yako, kuhusu mamako, kuhusu jirani yako, kuhusu dadako, omba liwe ni la ukweli, kwa sababu unaambiwa utatoa hesabu ya kila neno na kwa kila neno utahukumiwa nalo. Sasa hii wewe leo hii umemwona mwenzako amefanikiwa, unasema ah, yule ni malaya, yeye yuenda kuzini tu kila wakati. Wewe unaona mwenzako amefanikiwa, unasema ah, yule hata ni devil worshiper, yule hata anaenda yeye anatoa watu kafara. Ni kama ulikuwepo wakati akitoa. Yaani Wakristo wameona kuwa yani wao Wakristo wanaona Mungu wetu ama Mungu wa Wakristo anaonekana kuwa tu ni maskini, hawezi bariki. Ushasoma hii Biblia?
Biblia inasema hautakopa, utakopesha, utaitwa heri. Hapa kwa Biblia, Biblia inasema utaitwa heri. Sasa wewe leo hii kama mwenzako amefaulu akanunua baiskeli, unaanza kumuongelea vibaya. Mwenzako amefaulu amejenga kanyumba, hata kama ni kama tope, unaanza kumuongelea vibaya. Ona, kama wewe ni Mkristo, nataka usome hii Biblia, Matthew chapter number 12 verse 36 and 37. Inasema utatoa hesabu ya kila neno. Si eti haiku, ngoja nikuonyeshe mahali kuliandikwa wanadamu, hawakuandikwa wanyama, wanadamu. Basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalonena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Imesema kila neno watakalonena wanadamu lisilokuwa na haki watatoa hesabu. We jiulize kama Mkristo, ni nini unaongea kuhusu mwingine? Wacha yule ambaye si Mkristo pengine anaweza sema mimi si hiki, hiyo kitabu mimi si hata sijui iko wapi. Wewe ambaye unajiita Mkristo, hiyo kitabu yani ushawahi kupitia hapo mahali? Sasa kama leo kama hujawahi pitia, leo nataka ufahamu ya kuwa utatoa hesabu. Na wewe ambaye huo unaongelewa, usirevenge kuongea kitu na watu. Ameongea fulani ako hivi, ni sawa. Fulani ako hivi, nashukuru, ni sawa, niko hivyo. Fulani anaongea, mbona hata huona hata hajitetei? Hapana. Anajua akijitetea anaweza kujitetea na hasira, yeye pia akaandikiwa. Lakini Biblia inasema utatoa hesabu ya kila neno. Unaona yenye unaongea? Me, I'm telling you. We ukitaka kuongea, ongea the whole day kuhusu fulani, ongea kuhusu mtumishi fulani, ongea. Ukitaka kuongea, ongea venye unataka. Kwa sababu gani? Unajaza full scope yako, na full scope ni mbili. Moja imeandikwa maneno mazuri ama maneno ya haki, ingine imeandika maneno yasiyo na haki. Sasa jiulize, kutoka asubuhi mpaka saa hii, ama kutoka uanze huu Kristo wako, umevuruga amani ya mtu. Maana mtu akisikia fulani amemwongea vibaya, anamwambia, yani anasikia kuumia. Usione hakujibu kwa sababu gani? Kwa sababu yeye anataka kudumisha Ukristo wake. Wewe unataka mtu ati ukiongea akujibu. Wengine the best weapon ni kunyamaza na kuachia Mungu. Amesikia kuna hivi na hivi na hivi, anaenda magotini, anamwambia Mungu, wewe ndo unajua. Maana Biblia inasema na yajua matendo yako yote. Kitabu cha Ufunuo kinasema najua matendo yako yote. Si mwanadamu mwenye anajua matendo yako, si mtu yoyote, hata mamako, hata nani wako hajui, hata pasta wako hajui matendo. Biblia inasema utatoa hesabu ya maneno. Sasa wewe ukisikia kuwa kuna mwanadamu amekuongelea vibaya, hapana, wewe hata usijibishane na yeye. Fanya hivi, shukuru Mungu kwa hilo, maana Biblia inasema nayajua matendo yako. Si pasta wako mwenye anajua matendo yako.
Si wazee wa mtaa ama wa kijiji wenye wanajua matendo yako, si ndugu zako wenye ambao wanajua matendo yako. Mungu peke yake ndo anajua matendo yako, Mungu peke yake. Sasa usijali ni nini wanakuongelea, usijali. Najua it can be tough sometimes, but ukisimama na Mungu wataaibika, na wasipokuja kuku apologize. Ona, kuna mtu aliniambia, huu ni shuhuda wa mtu, aliniambia kuwa kuna mtu alimkosea, na huyu mtu alikuwa tu hajafanya makosa yoyote. Akakujiwa kwa ndoto huyu mtu mwenye ambaye alikosewa, akaambiwa mwambie fulani akuombe msamaha, ama sivyo mambo yake yataharibika. Sasa huenda wewe mambo yako yanaharibika kwa sababu yule jamaa aliniambia kuwa ni kweli huyo jamaa mambo yake yanaharibika mpaka saa hii, lakini sasa nitamfuataje nimwambie niombe msamaha ulinikosea? Nitamfuataje? Ni mtu mwenyewe afanye nini? Agairi aseme ni kweli mimi nilikosea fulani. Sasa wewe huenda kuna mambo yanakuharibikia, kuna mambo hata ukiomba namna gani yanakuharibikia kwa sababu ya kitu moja, ulikosea mwingine. Kuna mambo hayaendi vizuri kwako, ni mikosi tu kila wakati, mpaka unasema umerogwa. Hata sikurogwa, ulikosea mwingine. Kuna mwingine mahali uliumiza mtumishi wa Mungu, mahali uliumiza mtumishi wa Mungu. Ona Stefano. Stefano alipigwa mawe, hakuchukua jiwe akaregesha. Stefano alisema na akasema, Mungu nakushukuru, wasamehe hawa maana hawajui wanayotenda. Sasa ona kichapo chenye walipata wao na nyumba zao. Sasa huenda wewe kuna vitu unapitia venye ambavyo ukiomba msamaha, ukijua tu kuna mtu nilimkosea mahali ama nilimkwaza mahali, wacha nimwombe msamaha. Mambo ya ona, wacha hicho kiburi cha kusema mimi siwezi, mimi siwezi omba msamaha. Wacha nikwambie, kama huwezi omba msamaha, basi kuna mambo yataendelea kuharibika, na afadhali mapema ukigundua kuwa kuna kitu ulikosea mtu mahali, afadhali ufanye, yani fanya chenye kinastahili kufanywa mapema. Ukiona unajua huwezi pigana na mtu wa Mungu, huwezi. Maana wewe utakuwa unapigana naye huku, unamwapiza haya, unafanya hivi, yeye hata ndo anaendelea kutanua. Kutanua kama hamjui, yani ni mtu anaendelea kujiendeleza. Wewe unaongea hivi, unaongea kutoka asubuhi mpaka jioni kuhusu huyo mtu. Unaongea kutoka asubuhi mpaka jioni kuhusu huyo mtumishi wa Mungu. Unaongea asubuhi hata jioni kuhusu wazazi wa fulani. Nakwambia huenda kuna mambo unapitia, na hayo mambo huenda ni mtu ulimkosea mahali, huenda kuna mtu ulimkwaza mahali, na afadhali ukamwombe msamaha. Ona, we hujui matendo ya mtu, hujui hata matendo ya mtoto wako huyajui. Biblia inasema nayajua matendo yako, kitabu cha Ufunuo. Mathayo anasema, Yesu akasema utatoa hesabu ya kila neno. Sasa wewe ukiona kuwa we ni mjanja, like hakuna kitu, mimi niliokoka kitambo. Ni kweli, ni kweli kabisa uliokoka kitambo, lakini unatimiza maandiko? Unatimiza haya maandiko? Ama tu unakuwa umebaki na jina kwa wewe ni mwokovu wa kitambo, umebaki na jina la kuwa wewe ni muombaji, Unabaki na jina la kuwa wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini maandiko huyatimizi. Na kuhurumia. Ona, na kuhurumia. Fanya hivi, shika yaliyoandikwa kwa Biblia, usijaze. Ona, omba Mungu ile karatasi ile ya matendo mabaya, at least kulirarua ni wewe mwenyewe ulikate. Rarua hiyo kitu, uanze upya. Na kuanza upya ni kumkubali Yesu Kristo kiukamilifu katika maisha yako. Ona, mkubali Yesu. Ukimkubali Yesu, unaona dalili ya mtu mwenye ambaye hajamkubali Yesu ni yule mtu ako na masengenyo. Unaona huyo mtu? Wewe unajua kabisa kama Mkristo masengenyo ni dhambi. Kama Mkristo unajua. Sasa ukiona kuwa huwezi kuserve two masters, wewe hata unasengenya na tena unaenda tena unasema unajua kabisa Yesu anachukizwa na masengenyo. Yesu anachukizwa na nini? Na masengenyo. Halafu wewe unaanza kusema mimi ni Mkristo na umetoka kusengenya mtu. Wacha kujidanganya. Wacha kudanganya na wengine. Usiseme hapa mahali kwenye ninafanya hii kitu sionekani. Wacha nikwambie, hata Yona alijiingiza kwa merkebu, akaenda akazama kwa mizigo huko ndani ya mizigo. Sasa kuzama ndani ya mizigo hivi na hivi na hivi, jamaa wakasema Bwana nitupeni ndani ya maji. Huko huko Mungu akamuona huko huko baharini ndani ya tumbo la samaki. Na samaki akaambiwa sasa wewe enda ukamtapike mahali fulani. Ona, usiseme hati nimeongea nikiwa peke yangu. Huyo jamaa alilipata namna gani? Huyo mama alilipata namna gani? Huyo mtumishi alipata namna gani? Wengine wanaongozwa na Roho. Hata usipomwambia, Mungu anamfunulia. Na hutaona huyo mtu akikufata kukwambia mbona uliniongea hivi? We mwenyewe tu utaanza kumavoid. Ona, mkubali Yesu katika maisha yako. Wachana na hizo vitu zenye unafanya. Hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu lakini uko na hako ka slight kadogo kama sengenyo, wachana na hiyo kitu. Wachana na hiyo kitu. Mimi nakwambia ona, wachana na hiyo kitu. Wachana nayo. Mkubali Yesu. Ona, fata zile sheria 10. Wacha tuamini na tuombe. Asante Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo tuko mbele zako tena. Tunakushukuru.